Septemba 7, 2024 tulikuletea taarifa ya kudaiwa kutekwa kwa mmoja wa viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mzee Ali Mohamed Kibao, ambaye yeye alikuwa ni mjumbe wa sekretarieti ya taifa ya Chadema, lakini pia msaidizi wa katibu mkuu taifa, ambapo Mzee Ali Mohamed Kibao inadaiwa alitekwa baada ya gari alilokuwa amepanda, basi la abiria la kampuni ya Tashrif, kusimamishwa na watu waliodhaniwa au kudaiwa kuwa ni maaskari waliokuwa na pingu, kisha wakamfunga pingu na kushuka naye kwenye basi hilo. Sasa leo Septemba 8, 2024 na kuletea taarifa inahuzunisha kidogo juu ya Mzee Ali Mohamed Kibao kuuawa. Mwili wa Mzee Ali Mohamed Kibao umeokotwa ukiwa umejeruhiwa na kuharibiwa vibaya. Je, ni kina nani wamefanya tukio hili na ni kwa lipi? Baki na mimi nikupe undani wa story hii, lakini nikukumbushe wewe mtazamaji wetu mpya ambaye bado hujajiunga na sisi, ubonyeze maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo taarifa na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Taarifa za mwili wa Mzee Ali Mohamed Kibao kuokotwa akiwa tayari amekwisha uawa zimetolewa na aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo wa zamani Boniface Jacob, ambaye yeye kupitia ukurasa wa akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X ameandika, mwili wa Ali Mohamed Kibao ulikutwa umetupwa jana alfajiri maeneo ya Union jirani na viwanja vya NSSF ukiwa majeraha makubwa sehemu za usoni kiasi ndugu zake walipata tabu kuutambua kirahisi. Ali Mohamed Kibao alikamatwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi eneo la Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex baada ya gari mbili za jeshi za polisi za Land Cruiser hardtop nyeupe kuzuia basi la Tashrif lenye namba za usajili T343 EES alipokuwa amepanda Ali Mohamed Kibao kutoka Dar es Salaam kwenda nyumbani Tanga. Kwa bahati nzuri, wakati wote wa tukio likiendelea ndani ya gari palikuwa na askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, yaani traffic, ambaye alikuwa kiti cha mbele kama abiria na alishuhudia tukio lote. Anatambulika kwa jina hilo hilo na namba yake ya simu wakaandika hapo. Kwa mujibu wa wenyeji wa Union ambao ni walima mchicha, mwili ulipookotwa, wanasema jana asubuhi walitoa taarifa kwa jeshi la polisi baada ya kuona mwili wa mtu mzima mweupe mwenye asili ya Kiarabu ambaye baadaye jana jioni ndugu waliutambua kuwa ni mwili wa Ali Mohamed Kibao ukiwa na majeraha. Kabla umauti wake, Ali Mohamed Kibao aliwahi kuwa afisa wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, akastaafu na kujiunga na CCM. Baadaye akachaguliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga wakati wa Rais Kikwete, na baadaye alijiunga Chadema. Baada ya mauaji haya ya mjumbe wa sekretarieti ya Chadema na msaidizi wa katibu mkuu taifa, idadi ya viongozi wa Chadema waliotekwa inaongezeka, mmoja akiwa ni Dionis Kipanya, wa pili akiwa ni Kombo Bwana Twaha, watatu akiwa ni Godwin Mla, wanne akiwa ni Deus Dedit Soka, lakini watano akiwa ni Frank Mbise. Hayo ni minukuu yaliandikwa na aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo wa zamani Boniface Jacob. Lakini leo tumeona video na picha mbalimbali zikionyesha viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mmojawapo akiwa ni Freeman Mbowe, lakini pia Boniface Jacob wakiwa katika hospitali ya Mwananyamala wakishuhudia mwili ukifanyiwa uchunguzi. Hii ndo taarifa ambayo imetufikia jana. Tulikuwekea mzee akiwa ametekwa na leo imepatikana taarifa kwamba ameuawa. Hakika inasikitisha sana. Kwa lolote, acha komenti yako hapa chini.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.